Yes. Habari ndugu zangu wapendwa watazamaji, bado tupo, tunahakikisha tunakuletea zile updates popote pale tulipo. Mimi niko zangu Arusha, sehemu moja wanapaita Arusha Kisongo kwa Nabii Dr. Jodevi. So pamoja na kwamba nipo huku, lazima nikupe zile updates na info zote ambazo zinakuwa zimehappen katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna goma ambalo kwa sasa ndio linasumbua la Diamond Platnumz ambalo ameshirikishwa na Tyler Skyler na yuko mwanamuziki mwingine ambaye ana jina gumu. Ni moja ya nyimbo kubwa sana, na actually tuzungumze tu kwa kifupi, hii ndio tofauti ya Diamond na wanamuziki wengine. Unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Diamond amewapiga bao wanamuziki wengi sana hapa kwetu Afrika Mashariki. Ukisikiliza uimbaji wake, ukisikiliza huu wimbo, unaona kabisa this is international song. Diamond anatoka katika kusumbua katika wimbo wa Komasava na anaingia tena kusumbua katika wimbo unaitwa Bombo Sheli ama Cheza. Bonge moja la wimbo. Labda nikwambie kitu kimoja usichokifahamu. Kama umewafuatilia wa Nigeria, ni wagumu sana kusapoti muziki wa East Africa. Wagumu sana na hawawezi kusapoti. Lakini I'm telling you, Wizkid ameshindwa kuvumilia. Ameweza kushare huu wimbo ambao Diamond, tena kile kipande ambacho Diamond amekiperform. And I can tell you guys, Diamond ameua katika hichi kipande. Mimi kwangu huu wimbo mzima wa Bombo Sheli, sijui Bombo Sheli ama Cheza, ni moja ya nyimbo kubwa na ni kali mno kwelikweli. Sijaona wimbo mkubwa kwa hivi karibuni, yani mwaka huu ukiutoa huu Bombo Sheli ama Cheza, bonge moja la wimbo, combination ni kubwa sana. Diamond anazidi kukita mizizi, yani anazidi kusimika mizizi kimataifa, anazidi kuonyesha ukubwa wake. Na msanii unapokuwa mkubwa lazima ufatwe na kolabu kubwa. Sio wewe tu unakalia kuwashirikisha, unawashirikisha hawa kina Tyler Sky, hawa kina Tyler Skyler, Tyler Swick na nani, ni wasanii wakubwa tena sana. Sasa imagine hawajamuona Harmonize, hawajamuona Rayvanny, hawajamuona sijui Marioo, hawajamuona why Diamond Platnumz? Kwa nini hawa wamemfuata Diamond Platnumz na wameomba collab na Diamond Platnumz? Ni ukubwa wa Diamond guys, tusijidanganye. Ni ukubwa wa Diamond, lakini pia ni ukubwa wa brand ya mtu. Unajua msanii anapomshirikisha msanii anaangalia pia kwamba huyu msanii ninayekwenda kumshirikisha anakwenda kunipushi au mimi ndo naenda kumpushi yeye. So hawa na muziki wao moja kwa moja wanajua kabisa hii ni nyimbo ambayo tukimshirikisha Diamond Platnumz itatupush, itatusaidia, itatusogeza pakubwa na itatupeleka mbali. Na ndio maana umeona umekwenda kumshirikisha Diamond Platnumz. Na namna ambavyo Diamond ameimba humu, ameimba kikubwa. I'm telling you guys, Diamond ameimba kikubwa sana. Yaani ameonyesha ukubwa wake. Ameonyesha kwa nini yeye ni msanii mkubwa East Africa. Ameonyesha kwamba kwa nini yeye ni msanii ambaye anafanya show kubwa za nje, ni msanii ambaye ana matuzo makubwa na matuzo mengi ya nje. Ameonyesha ukubwa wake kwenye huu wimbo, bonge moja la wimbo. Mimi to be honest ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Rayvanny, na huo ndio uhalisia. Lakini when it's come to reality, let's speak the reality. Linapokuja swala la ukweli, kuzungumza ukweli, kuongea ukweli, tusipindishe kwa sababu wewe unamshabikia. Shida ya mashabiki wengi mko hivi, kwa sababu mnamshabikia Harmonize, basi hamtaki kumsikia Diamond amefanikiwa, amefanya vizuri. Nyinyi mnataka kusikia tu mtu akimsifia tu Harmonize, Harmonize, kwa sababu mnamshabikia Rayvanny, hamtaki kusikia mambo mabaya ya Rayvanny, wala hamtaki kusikia mtu mwingine nje ya Rayvanny akisifiwa. Ndio mashabiki mko hivyo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna namna unaweza ukajificha kwenye kivuli cha kumsifia Diamond. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaongelea muziki wa Tanzania ukaacha kumuongelea Diamond kwa makubwa ambayo amekuwa akiyafanya na akizidi kuyafanya. Na huo ndio uhalisia. Hatuwezi kwenda nje ya uhalisia, tutakuwa waongo. Vitakuja vizazi vyetu vitatuambia hapa, Pimbi ulikuwa unatuambia mkubwa huyu mkubwa, mbona rekodi zinazungumza hivi na rekodi na hizi.
Kwa sababu rekodi ziko wazi. Rekodi ziko wazi. Diamond ndo anashikilia digital platform kwa rekodi kubwa. Huo ni ukweli, lazima tuzungumze. Diamond Platnumz ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi ana ushawishi mkubwa kuliko mwanamuziki yoyote East Africa. Angalia kolabo za Diamond, alafu angalia kolabo za hao wanamuziki wengine, utagundua ni msanii gani yuko serious na muziki, ni msanii gani mkubwa. Sijasema Harmonize sio mkubwa, sijasema Rayvanny sio mkubwa, lakini when it's come to comparison wao na Diamond bado wana kazi kubwa sana ya kufanya. Harmonize na Rayvanny, wakina Marioo, wakina Alikiba, wana kazi nzito ya kufanya na kuhesabia. Angalia hizi kolabo. Ne-Yo, Morgan Heritage, yule aliimba naye Omarion aliimba naye African Beauty, alafu Ne-Yo akaimba naye Marioo, alafu Morgan Heritage akaimba nao Hallelujah. Toka hapo kwenye hiyo kolabo, njoo kolabo ya Diamond na Rick Ross. Sawa, yes, Diamond na Rick Ross. Toka hapo njoo kwenye kolabo ya Diamond na Jason Derulo. Alafu hapo usizungumze mambo ya Nana sijui nini. Sasa umeona tumepata almost international artist almost watano wakubwa wakubwa worldwide artist. Hapo tunazungumzia Ne-Yo, Omarion, Morgan Heritage, Rick Ross, sawa, na mwingine Jason Derulo, almost watano worldwide. Kama nimesahau mtanikumbusha wengine, lakini mimi nimetaja almost watano worldwide wakubwa, fan base yao ni kubwa worldwide, almost watano. Nitajie wasanii ambao Harmonize amefanya nao ambao ni worldwide collab tu, nitajie. Ukitoa ya Burna Boy ya zamani zamani, nitajie. Nitajie na hiyo collab tangu iko WCB, nitajie collab ya Harmonize kubwa tangu ametoka WCB. Ruger bado mdogo. At least Rayvanny tuliona anafanya na Maluma, lakini naye collab zake bado ni chache. You cannot compare collab za Diamond na. Sasa tunajiuliza swala la msingi, hawa hawatamani kufanya collab na hawa wanamuziki wakubwa, wanatamani. Changamoto iko labda Awilo Longomba, yes, ni worldwide artist kwa Harmonize. Hawatamani kufanya na wenyewe, wanatamani. Shida nini? Bajeti. Na sometimes sio bajeti, kujisacrifice, kutoa pesa. Hawa wanamuziki wanalipwa pesa nyingi, kuwalipia mandege na nini, mahoteli ya nyota tano nini, vitu vingi. Only Diamond Platnumz.